Sawa mzee Momba, wewe ni swaiba wangu na mimi nakuamini sana, sikupingi. Kwa hilo mimi nitamsaidia mjukuu wako, ila nitafanya hilo kwa sababu nakuheshimu wewe tu, kwa heshima yako, si lingine. Kwa hiyo takuwa pamoja, sitakuangusha.
Tanita, ni nani aliyekuambia uje makao makuu bila taarifa yoyote? Unafikiri hapa ni mahali pa mchezo?
Hapana mkuu, kuna kitu kimetokea, ndio maana nimekuja hapa.
Kitu gani hicho kimekusababisha wewe uingie makao makuu bila taarifa?
Mkuu, mume wangu ana nguvu za ajabu sana. Usiku wa leo nilijaribu kumwangamiza kwa mikono yangu mume wangu. Kipindi najaribu kumwangamiza akanishika mkono. Ndio maana nimefika mahali hapa mkuu. Nahitaji msaada wako. Kwa sasa siwezi kurudi nyumbani kwangu.
Tanita, nilishasema mara nyingi, usithubutu kufanya jambo lolote bila kunishirikisha. Madhara makubwa yatakupata, lakini ulidharau. Sasa haya, kiko wapi? Unafikiri ni jinsi gani utafanya kuweka sawa hali hii pasi na mimi kujua?
Babu, hii haiwezekani. Yule mwanamke mimi nakula naye sahani moja. Mimi nimelala babu, yule mwanamke anakuja na miguu ya kichawi, anataka kuniua. Bila mimi kushtuka tu kushika mkono wake, mimi alikuwa ananiua babu, usingeniona leo. Mimi yule nikirudi naenda kumchoma kisu. Iwe isiwe babu.
Mimi ni babu yako, na siku zote maneno nakwambia mimi ndio hutokea hivyo hivyo. Kwanza, siku zote mtu mwenye busara aamui jambo lolote akiwa na hasira. Punguza hasira ndipo upate kuamua jambo. Futa kabisa mambo ya hasira. Na nikwambie kitu kimoja, hicho unataka kukifanya, unaitafuta serikali ubaya, huku hujamaliza unataka kuichokoza serikali. Wewe unajua madhara ya kuua? Kama hujafungwa wewe maisha utakuwa umefanya nini? Umefanikiwa wapi? Yule mwanamke umeshamgundua kama kweli ni mchawi. Punguza jazba, ishi naye kama hujui jambo, ndipo utakapofanikiwa.
Kufanikiwa babu kitu gani? Na busara kitu gani? Mimi bora niende jela. Yaani iwe siwe, mimi yule atoboi leo. Atoboi yule.
Bado narudia tena, mimi ni babu yako, maneno yangu hayapotei. Ninachokwambia, rudi kwa mkeo, onyesha upendo zaidi hata ule uliokuwepo mwanzo. Asigundue wala asifanye chochote kama wewe unajua yeye ni mchawi. Mfiche. Huo ndo wanaume. Kwa nini sasa wewe uingie na hasira uanze kulopoka ufanye nini ufanye nini? Hatutofanikiwa. Ili tufanikiwe, rudi kwa mkeo, onyesha bashasha, onyesha furaha, onyesha upendo, ndipo tutakapofanikiwa. Kinyume cha hapo tutafeli.
Sio kweli babu.
Umefanya vitu vya kijinga sana. Hukupaswa kufanya hivyo. Kwa nini umefanya hivyo? Ulihakikisha wewe kwa macho yako kabisa kwamba huyu maji ameoga?
Mkuu, na uhakika kabisa mume wangu lazima atakuwa ameoga yale maji, kwa sababu katoka bafuni ameloa maji mwili mzima. Kwa hiyo uhakika ninao.
Hatuna haja ya kubishana. Subiri ujionee. Kwa nguvu ya wakuu. Aamini ujinga aliyoufanya. Nataka ayaone mwenyewe kwa macho yake. Umeona?
Nimeona mkuu, lakini na uhakika alioga kabisa, ametoka bafuni ameloa maji mwili mzima. Hata sielewi mkuu, imekuwaje? Nashindwa kuelewa.
Ndio maana nilitaka ujihakikishie. Sasa kwa mpango huu zoezi letu limefeli.
Yaani mkuu, nashindwa hata kuelewa. Sasa utanisaidiaje?
Mimi sina msaada zaidi, isipokuwa kuna jambo moja. Kuna mwanangu mmoja nimemlisisha mikoba, yuko vizuri sana, itabidi nikamuombe aje kutusaidia, na hii ndio itakuwa nusura kwetu. Umenielewa?
Nimekuelewa mkuu, lakini mkuu, mume wangu tayari ameshajua mimi ni mchawi. Nafikafikaje pale nyumbani kwangu? Nitaingilia mlango gani mkuu?
Mimi sina msaada zaidi. Wewe rudi nyumbani kwako kwa mumeo, hakuna shaka yoyote, wewe rudi tu.
Kwenda nitaenda mkuu, lakini nitapitia mlango gani? Tayari kashajua mimi ni mchawi. Nitaingilia wapi mkuu? Naomba unisaidie.
Nimesema hivi, wewe umeniita mimi mkuu, na mimi ndio ninayekuambia rudi kwa mumeo. Mambo mengine yote niachie mimi, yatakaa shwari tu, wala usiwe na wasiwasi.
Sawa basi, sawa, acha mimi niende.